Kipindi hiki cha kuelekea Pasaka, watu wa dini wanakuwa na mambo yao, wengine wana siku ambayo unakwenda kupakwa majivu kwenye uso, kwenye uso unapakwa majivu. Hakuna mahali ilipoandikwa ya kwamba uende ukapakwe majivu usoni. Ni imani tu hizo nyingine, ya kwamba lile jivu ni yale matawi ambayo uliyekuwa nayo siku moja yakanyunyiziwa na maji yakakaushwa, yakasagwa, alafu unaenda tena unapakwa majivu usoni. Hiyo ni dini, ni imani ya dini. Lakini pia kuna wengine siku ya Ijumaa wanavaa nguo nyeusi. Ukiwauliza kwa nini mnavaa nguo nyeusi, wanasema kwamba wanakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yasitufanye siku ya Ijumaa kuvaa nguo nyeusi, yafanye kuishi maisha matakatifu, yakufanye kuishi maisha matakatifu. Unapoishi maisha ambayo sio matakatifu, unamrudisha tena Yesu msalabani. Imagine unavaa nguo nyeusi, alafu kutoka hapo unakwenda kuzini, ukitoka hapo unakwenda kuiba, ukitoka hapo unakwenda kusengenya, ukitoka hapo unakwenda kuchukua mme wa mtu ama mke wa mtu, alafu umevaa nguo nyeusi eti nakumbuka mateso ya Bwana wangu Yesu Kristo. Hatukumbuki kwa kuvaa nguo nyeusi, hatukumbuki kwa kutokula nyama, tunakumbuka kwa kutenda mema. Unapotenda mema, unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, wewe ndiye unayekumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na umezitwaa chapa zake Kristo kwenye maisha yako. Lakini kama maisha yako ni ya uzinzi, ni binti unachukua waume za watu, ni binti unafanya mambo yasiyofaa ama kijana unafanya mambo yasiyofaa, alafu siku ya Ijumaa eti hauli nyama, siku ya Ijumaa eti unavaa nguo nyeusi, eti nakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ni mwongo, wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Ni bora tu ule nyama, ni bora uvae nguo rangi nyingine tu. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo hatuyakumbuki Ijumaa tu. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo tunayakumbuka kila siku itwapo leo, ya kwamba yupo Mungu Baba aliacha enzi akavaa mwili, akateswa, akasulubiwa, akafa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Kile itwapo leo inakupasa ukumbuke hilo, ya kwamba Mungu Baba alivaa mwili akazaliwa kama mwanadamu katika uwana, akafa, akateswa, akasulubiwa, akafa, akafufuka. Haya mateso yote ambayo aliyapitia Mungu Baba, hakuna mwanadamu angeweza kuyapitia, na aliyapitia kwa ajili ya mimi na wewe, ili sisi tuishi maisha ya kibabe, ili mimi na wewe tuishi maisha ya kibabe kwenye dunia hii iliyojaa uovu.